Katika kanuni ya chakula, naangalia katika chakula bora. Chakula bora ni jumla ya virutubisho vyote vinavyotoka katika makundi mbalimbali ya vyakula. Kuna makundi 6 ya vyakula ambayo makundi hayo pamoja na protini, mfano vyakula vya protini, nyama, samaki na kadhalika. Na pia kuna carbohydrate ambayo kwa Kiswahili tunaita wanga. Mfano vyakula vya wanga ni pamoja na magimbi, ugali, mchele na kadhalika. Tunashauriwa kula vyakula vya wanga ambavyo havijakobolewa, mfano mahindi, kwa sababu vyakula hivi vya wanga tukikoboa ni sawa tunaondoa na virutubisho vyote. Na hayo ni makundi baadhi niliyoyataja, na tunataja faida moja, faida za chakula bora. Chakula bora tukiviweka katika makundi mawili ambayo vyakula vinavyotokana na mimea na vyakula vinavyotokana na wanyama. Na katika vyakula vya mimea tunashauriwa kula sana kwa sababu vina nyuzinyuzi ambazo husaidia katika usafishaji wa tumbo. Na pia vyakula hivi vina kemikali zinazoitwa phytochemicals ambazo zinasaidia katika kuzuia seli za saratani. Na katika vyakula vya wanyama husaidia katika ujengaji wa miili yetu, mfano ukila nyama, vyakula vya vitamini husaidia katika kulinda mwili wa binadamu. Na tukienda katika hatua nyingine, hatua ya mazoezi, tunashauriwa kufanya mazoezi pindi pale tunapoamka asubuhi kabla ya jua kali, na tunafanya hivyo ili kuzuia kiwango cha upotevu wa maji katika miili yetu, na pia tunafanya hivyo ili kupunguza uchovu mwingi. Na pia mazoezi yana faida nyingi katika mwili wa binadamu. Ya kwanza husaidia katika mzunguko wa damu kwenda vizuri, na kingine husaidia katika kupunguza magonjwa ya moyo na saratani. Na katika mazoezi kuna aina nyingi za mazoezi, kuna kukimbia, kupiga push up na kadhalika.
Katika kanuni za afya nitaelezea maji. Kwanza, kwa jina langu naitwa Tabitha Emmanuel. Maji ina 75% katika miili yetu. Maji yana faida mbalimbali katika miili yetu. Kwanza, yanaondoa uchovu, alafu pia yanasaidia kupunguza magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo pamoja na magonjwa ya akili. Maji unatakiwa kunywa glasi 2 kila unapoamka asubuhi, na kwa siku unatakiwa unywe glasi 8 hadi 10 kwa ajili ya kujenga afya. Maji yanasaidia kuondoa sumu ambazo ziko mwilini na inasaidia figo kufanya kazi yake vizuri. Nitaelezea pia mwanga wa jua. Mwanga wa jua unasaidia kufanya mifupa yetu iwe na nguvu. Mwanga wa jua unatakiwa uwashe kwa dakika 10 hadi 15 katika chumba chako ili kuondoa wale bakteria ambao wapo katika chumba chako. Pia mwanga wa jua unatusaidia kuimarisha mifupa endapo katika jua la saa 1 hadi saa 3 tunapokuwa tunafanya mazoezi kwenye hilo jua, tunaimarisha mifupa pamoja na kuimarisha mwili zaidi.
Kwa jina naitwa Lea Thomas, nitaelezea kanuni nyingine, hewa safi. Je, unawezaje kupata hewa safi? Hewa safi unaweza kuipata kwa kupanda miti, na miti hiyo inaweza kutoa oksijeni ambayo itakusaidia katika upumuaji wako. Faida za hewa safi: husaidia upumuaji wako uende vizuri, na pia kama unahitaji kupata hewa safi, unatakiwa ujenge madirisha yanayoachia hewa safi ili uweze kuingia ndani na uweze kuishi salama.
Kwa majina anaitwa Dr. Robi, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Kakebe. Washiriki, Bwana ni mwema wakati wote, wakati tunafuatilia vizuri kipindi hiki cha afya.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Asante sana. Nitaenda saba pamoja na kanuni ya nane ndani ya zile kanuni zetu nane za afya. Na kanuni ya saba ni pumziko. Kwa nini tuna kanuni hii ya pumziko? Kwa sababu hata Mungu mwenyewe alipotuumba alitupatia Yaani siku ya Sabato kama hivi leo. Lakini pia mimi leo nitaenda kuelezea pumziko la kimwili. Mwanadamu tunapofanya kazi kuna muda ambao miili yetu inachoka na inahitaji kupumzika. Na mwili wa mwanadamu unatakiwa kupata pumziko ndani ya masaa 7 hadi 8. Muda huu utasaidia ubongo wako kupanga mawazo yako vizuri. Lakini pia pumziko, faida nyingine ya pumziko ni kuepukana na magonjwa ambayo sio ya lazima kama vile saratani na magonjwa mengine ambayo tunaweza kuyaepuka kwa kutokana na pumziko. Lakini pia tunashauriwa kupumzika sehemu ambayo ina upepo mzuri, na hata kama nyumbani au ndani, fungua dirisha lako ili upepo uweze kupita vizuri na unapopumzika upate hewa nyingi. Na katika pumziko itakusaidia kujenga seli zile ambazo zimeharibika wakati ukifanya kazi. Katika kanuni hiyo tumemaliza, basi tunaingia katika kanuni ya mwisho, kanuni ya 8 ya kumwamini Mungu. Hii ndiyo kanuni ya mwisho na ya muhimu sana katika maisha yetu, kwani sisi pasipo Mungu tusingekuwepo, na pasipo Mungu hata hizi kanuni tusingezifuata. Lakini kwa kuwa Mungu ana upendeleo wa ajabu kwa kutupatia nafasi hii, basi tupo hapa kufuata zile kanuni zingine ambazo tumekwisha kufundishwa. Kumwamini Mungu inatusaidia sisi kama wanadamu kuamini ya kwamba Mungu ndiye baba yetu, lakini pia inatusaidia sisi kujua ya kwamba sisi ni watoto na baba yetu ni wa mbinguni, aweza kututimizia mahitaji yetu. Zipo faida nyingi za kumwamini Mungu. Moja, huleta upendo ndani ya familia. Kama hivi tulivyokaa, wanafamilia wa Mungu tumekutana, tumebadilishana mawazo, lakini pia hata majumbani mwetu tunapomwamini Mungu, familia ile huwa na upendo na huwa na ndoa ya kudumu.
Amen.
Lakini pia huleta ustahimilivu. Tunapomuomba Mungu, sisi kama wanafamilia, baba, mama nyumbani pamoja na watoto, huleta ustahimilivu na amani pia. Lakini pia huweza kumtambua Mungu yeye ajuaye matatizo yetu. Tunapomwamini Mungu, baba, mama na watoto, hata unapopata changamoto yoyote, unaamini ya kwamba Mungu ndiye anaweza kutimiza haja hiyo. Hivyo ushauri kutoka kwa madaktari, tumwamini Mungu na tufuate kanuni zote za afya, na mbarikiwe.
Amen.